Wenzangu katika kusimamia uchaguzi, mabibi na mabwana, kwanza kabisa sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kuingia katika mchakato huu wa uchaguzi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 na kufikia hatima yake leo hii, tukiwa bado tuko katika hali ya amani na utulivu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuzidishie amani na utulivu. Ndugu waandishi wa habari na wagombea na wananchi mliopo hapa, napenda kutoa matokeo ya uchaguzi uliofanyika leo tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2023, uchaguzi mdogo wa jimbo la Mtambwe, uchaguzi ambao uliwajumuisha wagombea wanne ambao ni Bwana Mohamed Ali Suleiman wa chama cha ACT, Bwana Mohamed Masud Rashid wa chama cha Umma, Bwana Hamad Hamis Hamad wa chama cha CCM, Bwana Said Nasor Hemed wa chama cha CUF. Uchaguzi huu kwa jimbo la Mtambwe ulikuwa ni wa shehia 5 na vituo 6, yani maeneo 6 ya uchaguzi, na vile vile ulikuwa na wapiga kura 6,098 walioandikishwa. Matokeo ya uchaguzi huu ni kama ifuatavyo. Bwana Mohamed Masud Rashid wa chama cha Umma kapata kura 22. Bwana Said Nasor Hemed wa chama cha CUF kapata kura 43. Bwana Hamad Hamis Hamad wa chama cha CCM kapata kura 1531, na Bwana Mohamed Ali Suleiman wa chama cha ACT amepata kura 2449. Kwa matokeo haya, mimi msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Mtambwe, kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi namba 4 ya 2918 kifungu cha 93 mabano 6 e, na kwa mujibu ya kura ambazo amepata mgombea wa chama cha ACT Bwana Mohamed Ali Suleiman, namtangaza rasmi kuwa mshindi wa uchaguzi huu. Tunamshukuru Mungu tena kwa mara nyingine kumaliza uchaguzi huu kwa njia ya amani. Bado tuondoka Mtambwe iko katika amani kabisa. Mungu atuzidishie. Baada ya tamko hilo, nikusema kwamba tumehitimisha.